Kama nilivyo, maana neno lako ni moto, natambua hivyo kwa neno lako. Neno lako ni nyundo, neno lako ni upanga ukatao kuwili. Basi ya Mungu kalifikishe kutusaidia ili kutoka katika kila shida na taabu, kwa jina la Yesu, amen. Fungua na mimi katika kitabu cha Kutoka sura ya 15. Kutoka sura ya 15 mstari kuanzia ule wa 23 mpaka 25. Kutoka 15 23 mpaka 25. 15 mstari wa 23. Nina kichwa cha somo kinasema uchungu kuwa mtamu. Kichwa cha somo kinasema uchungu kuwa mtamu. Neno la Bwana linasema, walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Mstari wa 25 unasema, naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko. Nimesema kichwa cha somo kinasema uchungu kuwa mtamu au uchungu kuwa ladha njema. Wana wa Israeli walitoka Misri kuelekea nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Walipokuwa wanasafiri, walikuwa hawajajua vikwazo vile viko mbele yao, lakini vilitokea. Ni sawasawa na safari yetu ya wokovu, hatujui vikwazo vilivyoko mbele yetu, tunachojua tumeokoka. Wanaisraeli walipokuwa wamefika mahali Mara, wanakutana na bahari ya Shamu, kwao ilikuwa ni kikwazo. Musa alipolalamikiwa kwa ile safari, alimuomba Mungu. Mungu akamwonyesha njia, akamwambia fimbo ulionao piga bahari, na njia ikatokea katikati ya bahari. Walipovuka walimshangilia Mungu. Mariam aliimba wimbo wa sifa wa kumshukuru Mungu, hata wakaimba Israeli wote wamevuka, wako ng'ambo. Kuna wakati wa kuona vikwazo na kuna wakati wa kupata ushindi na kushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Mhubiri 3 anasema kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Haleluya. Israeli wakaendelea mbele, wakakutana na maji wakati wa kiu yao, jua limepiga, wanayahitaji maji kwa kunywa. Maji yale yakawa ni machungu, hawawezi kunywa. Ni safari yao ilikuwa na vikwazo viko mbele yao. Vikwazo vimewatokea wasivyovitarajia. Mungu ametaka wao waende nchi ya ahadi. Vikwazo njiani vipo na Mungu anavijua. Haleluya, haleluya. Mungu ameokoa Mwisho wake ni uzima wa milele. Hapa njiani utapita, lakini hautakuwa mwisho wa kupita kwako, hautakuwa mwisho wa jaribu yako. Bwana amekuandalia uzima wa milele. Misheni ya Mungu sio kuishia jangwani. Misheni ya Mungu kwa taifa la Israeli ilikuwa wafike nchi ya ahadi. Misheni ya Mungu juu ya maisha yako sio kuishia kwenye jaribu lilo nalo. Misheni ya Mungu ni kwamba ukaurithi uzima wa milele. Huo ndio mpango wa Mungu. Haleluya. Sasa wanatembea, wamefika hapo Mara, wanakutana na hayo maji machungu. Katika huo mstari wa 23 Biblia inasema Mara, jina hilo limetokana na hayo maji machungu. Haijalishi jina ulilopewa linatokana na changamoto ulio nayo na machungu ulio nayo. Kuna jina linaishi ndani ya mtu kwa sababu ya hali aliyo nayo. Unajua kuna watu wengine anaitwa matatizo, ni kutokana na yale aliyoyapitia, basi akaitwa matatizo. Kama hivi jina likaitwa Mara, ni kutokana na maji yale machungu. Matatizo imekuja baada ya matatizo walioyapata pengine wazazi. Tuangalie matatizo tunayokuwa nayo isiwe sababu ya kuwapa watoto wetu majina. Hayo matatizo hayatakuwepo tena, sisi tutaendelea mbele. Matatizo yatabaki kuwa machungu kwetu, majina yatabaki kuwa machungu kwetu. Tuwe na jina jema, na Bwana atakubadilishia uchungu kuwa mtamu. Siku ya leo ukauone utukufu wa Bwana. E Mungu akubadilishie jina lako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapoendelea mstari ule wa 24, tunaona wana wa Israeli walipokumbana na hiyo changamoto, wanamnung'unikia Musa. Wamekutana na shida njiani, ambayo hiyo shida haijasababishwa na Musa, inasababishwa na yule aliyewatoa kule utumwani kuwapeleka nchi ya ahadi. Yeye ndiye aliyeumba maji matamu na maji machungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wao wanamnung'unikia Musa, wanamlalamikia Musa. Malalamishi juu ya Musa yalikuwa ni mengi katika hiyo safari. Hata unaposoma kwenye Hesabu 17 utawaona akina Kora kule wanamnung'unikia Musa, wanamlalamikia Musa. Kutokana na manung'uniko mengi, hata wakasema hivi, basi ni bora ninyi mkae pembeni, Haruni na Musa, tuangalie namna nyingine ya kuongoza, kwani ni ninyi tu. Musa alikuwa na vikwazo vingi sana na manung'uniko mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maji machungu yamesababisha manung'uniko kwa Musa. Wewe aliyekuokoa Israeli kukutoa huko kwa Farao kwenye mkono wa chuma, sio Musa. Ungejua sio Musa, aliyekutoa ni Mungu. E Israeli, aliyekwambia uende nchi ya ahadi ni Mungu, sio Musa. Musa alikutwa amekimbia kule Misri, alikutwa anachunga kondoo, akichunga mifugo ya Yethro kule Midian. Mungu anamwambia arudi Misri. Hata Musa akasema, mimi nina kigugumizi. Huyu mwenye mpango wake, huyu mwenye programu yake ya kuwatoa wale wana Israeli kule, ndiye anayemwambia nenda Bwana kawatoe. Nina kigugumizi, nitakupa Haruni atakusaidia. Aliye na mpango sio Musa.
Bure, mnamnung'unikia bure. Haleluya, haleluya. Aliyewawazia kuwatoa kwenye mikono ya utumwa ni Mungu mwenyewe, na huo mpango ni mpango wa muda mrefu, hata kabla Musa hajakuwepo. Maana alisema na Ibrahim kwamba uzao wako utakuwa mwingi, uzao wako kuna wakati utaenda utumwani, uzao wako utakaa kule miaka kadhaa na utumwa huo utaisha, nitawarudisha kwenye nchi ya ahadi, huko watafurahia, huko watakuwa ni watu wakuu. Hayo maagano yalikuwa ni ya Mungu na Ibrahim. Kwa hiyo mpango na mkakati ulikuwa upo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Musa wanamuonea bure. Haleluya. Ninasema na wewe mtu uliyejaa manunguniko, uliyejaa lawama, yamkini unalalamikia hata ndugu zako. Kuna watu wanalalamika eti hawajasomeshwa na wazazi wao, pengine ndio maana maisha kwao ni magumu. Acha manunguniko. Mungu alijua zipo shule, lakini Mungu alizuia wasikusomeshe hao. Acha manunguniko. Mungu alizuia wazazi wako wasikusaidie, wajomba zako wasikusaidie. Ni Mungu. Haleluya. Acha manunguniko. Alafu umeokoka bado unanungunika. Kuna watu wanakaa manunguniko tu, hata unakonda kwa ajili ya manunguniko tu, kama akina Kora tu. Shindwa katika jina la Yesu. Huyo si aliyekuleta duniani, aliyekuleta duniani yupo, aliye na mpango wa maisha yako yupo, aliyekupenda yupo, aliyepanga wokovu wako tangu misingi ya kuumbwa ulimwengu yupo. Ana mpango mzuri na wewe. Katika Yeremia 29 mstari wa 11 anasema Mungu anawawazia mambo mazuri wala si mabaya. Acha kunung'unika. Wale wakamnung'unikia Musa. Kuna watu wananung'unikia watu kila mahali. Wengine utasikia hata kanisa letu haliendi vizuri kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya shemas, kwa ajili ya mwenyekiti wa wanawake, kwa ajili ya mwenyekiti sijui wa nini, kwa ajili ya mtu fulani. Wananung'unika, nchi yetu haiendi vizuri kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya fulani. Ninakufundisha jambo leo hii kwamba tunakutana na machungu njiani, ni lazima akili zetu zikae vizuri. Haya machungu tunayokutana nayo katika mto Mara, kila mtu ana machungu yake, kila mtu ana tatizo lake. Wewe umekutana na nini? Wewe umekutana na jaribu gani? Wewe umekutana na kwazo gani? Wewe mto Mara wako ni nini? Unatoa machungu ni mambo gani? Wewe umekwama wapi? Umekwama katika kazi zako, katika uchumi, katika biashara, jambo gani umekwama? Kitu gani kinakuletea machungu? Nina dawa, ibadilishe iwe tamu, ibadilishe iwe nzuri, ibadilishe iwe na majibu mema. Umekwama katika ndoa, you are crying every day, unalia kila siku, unalia, unapeleka kesi mara kwa wifi huyu, mara kwa mjomba, mara kwa nani. Watu hata wamechoka kesi za ndoa yako. Machungu yako ni nini? Kuna mambo yamekufanyia machungu, umekwama sana. Unapeleka wapi shida zako? Unamlalamikia nani? Hata wakati wengine walikukataza usiolewe, wakasema mimi nataka kuolewa. Walisema usioe kwanza, subiri tumuombe Mungu, kasema nataka kuoa. Au kisha oa, hamna kuacha mke bwana, wewe uendelee naye hata mbingu zitakaporudi, endelea naye. Wewe uchungu wako ni nini? Unataka kuacha mume, unasema nifunge virago. Usiache bwana, usiondoke kwenye hiyo ndoa, kwa sababu ukitoka huyo mume wako ataoa mke mwingine. Watu mnafahamu siku hizi wanawake ndio wanaokataa ndoa. Utasema kwa nini? Nimepata ushahidi mwingi sana. Kwa sababu si mimi mchungaji. Utasikia mimi mchungaji naenda nimechoka. Na hata wanaangalia video na TV, utasikia nimechoka. Wanafanya kama alivyofanya nani kwenye TV. Aliye kuanzishia hiyo safari sio huyo, wala sio mzazi wako, wala sio mtu mwingine. Wakati mwingine wengine walipata tu taarifa, yuko Kwenye Biblia kama kunung'unika. Kasoma ile Hesabu 17 hiyo, soma na ile 18. Utaona alichofanya akina Kora na kundi lake, walizama moto ukashuka ukawameza wote. Haleluya. Wewe nyamaza, jifunze kunyamaza. Kuna yule nani ameimba wimbo, ameimbaje? Nifundishe kunyamaza, na wewe ujifunze kunyamaza. Nalalamikia wazazi, mara ukiacha mzazi, mara mjomba, mara nani. Kanisa, wewe ndio mtakatifu, unalalamikia tu watu wengine. Hapana, hebu subiri nikupe dawa, nikupe dawa upate machungu yawe matamu, machungu yawe katika ndoa yako chungu iwe, katika kazi yako chungu iwe, katika biashara yako chungu iwe. Kila mahali palipo pachungu, yuko mwenye majibu, yuko anayefanya, yuko aliyeanzisha safari yetu. Haleluya. Mstari wa 25, mstari wa 25, baada ya malalamiko ya hawa wana wa Israeli. Haleluya, haleluya. Biblia inasema naye akamlilia Bwana, akamwonyesha, naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri ya hukumu huko, akawaonja huko. Haleluya, haleluya. Jinsi gani ya kutoka kwenye chungu yako? Kichwa kidogo hicho. Kwa wale mnaoandika, unaweza ukaandika jinsi gani ya kutoka kwenye chungu ili iwe tamu. Jambo la kwanza, si kwa umuhimu, kwa sababu unaweza ukaweka jambo lile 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 likawa ndilo jambo linaloweza kumtoa mtu kwenye machungu na kumtoa kwenye malalamishi. Lakini mimi nimeliweka la kwanza maombi, kwa sababu ninamuona Musa kwenye huu mstari wa 25. Musa akamlilia Bwana. Sio maombi ya kawaida tu, maombi ya kuomba na kumlilia Bwana. Unapokuwa na machungu ya maisha yako, mlilie Mungu aliyekuweka wewe duniani. Mlilie Mungu aliyeokoa maisha yako. Mlilie Mungu aliyemwamini. Haleluya. Leo hii tunapata waombaji wachache sana ndani ya kanisa, lakini tunapata wenye vikao wengi sana ndani ya kanisa. Ninatamani kwamba uombe maisha yako yawe sawa sawa. Ninatamani kwamba uwe na tabia ya kuomba ili upate tamu yako ya maisha, kwa sababu unapoomba Mungu anajibu maombi. Unapobisha Mungu anafungua milango. Unapotafuta Mungu anakutokezeshea msaada. Oh, mtu aombe, mtu mmoja ndani ya kanisa la Mungu liendelee mbele, asiwepo mtu ambaye anasema unajua, unajua. Lakini tunapoitisha maombi ndani ya kanisa, watu wafurike kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, waje wasemelee shida zao kwa Mungu aliye hai. Rabashaka eleleosha alalalabosha ndorosi. Simuoni Musa kuendekeza mjadala, simuoni Musa hapo kuanzia huo mstari wa 23, 24 lawama, 25 anaanza kuomba. Hata kama mwandishi alipanga, basi amepanga kwa ufundi. Hajaanza na chochote na Musa, ameanza na kuomba. Maana yake ni kwamba ya kwanza, chungu inapofika, unapiga magoti kwa Bwana, unanyenyekea kwa Bwana. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu.
Huyo hajafanya jitihada kukuokoa. Mko hapa, mko na makundi mbalimbali ya kwaya, sio ya nini. Hao viongozi wenu hawajafanya jitihada ya kuokoa mtu. Yuko aliyewaokoa, Bwana Muumbaji. Huyu alikuja duniani hapa, lakini huko mwanzo alikuwa neno, naye huyo neno alikuwa ni Mungu mwenyewe, na vyote vilifanyika kwa huyo, naye huyo ndiye aliyeokoa maisha yako, ndio huyo aliyekuokoa. Haleluya, haleluya, haleluya! Wanaisraeli, nimesema mpango wa kuwaokoa kutoka Misri kwenda Kanaani haukuwa wa Musa, ulikuwa wa Mungu mwenyewe. Sawa sawa na mpango wa kutuokoa, wa kukuokoa ni wa Mungu mwenyewe. Hata hakuna mtu aliyekuwepo anakutambua Mungu. Kwa hiyo unapolalamika unasumbuka tu bure, pengine kwa ajili ya mchungaji. Ungepaswa muombee, ungepaswa mpeleke mbele za Bwana, useme Bwana, tupe mchungaji, jaza hekima kwake, mpe ufahamu wa kujua nyakati na majira, ajue kuingia, ajue kuitenda kazi yako. Uombe, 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 uombe kwa ajili yangu, na mimi nijapo kwenye madhabahu ya Bwana, nguvu za Bwana zinapotoka, kumbe kuna mtu ameomba, kumbe kuna mtu ameliita jina la Bwana. Ndio unasema, e Bwana, maana umeniweka mimi hapo ili huyu mchungaji awe na chakula kwa ajili yangu. Ndio, niombeeni, niombeeni, waombee watumishi wako wengine hawa. Haleluya! Maana aliye na mpango huo ni Mungu juu yako, aliyekuokoa ni Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya! Punguza manung'uniko, omba, chungu yako itapungua. Chungu inapungua kwa maombi. Maombi. Sinung'unike kwa ajili ya ndoa, usinung'unike kwa ajili ya mume, sinung'unike kwa ajili ya mke. Muombee mke wako. Usimwambie kwamba wewe sio kama wanawake wengine. No, unamuumiza. Muombee, tie moyo. Mbona wakati anapokufulia nguo, anapofurahisha moyo wako, anapokupikia hata umtii moyo? Kwa nini sasa usimwambie ninabarikiwa na wewe, kuliko unampa maneno ya kumuumiza? Tie nguvu, mtie moyo wakati ule ambapo amechoka. Sinung'unike tu na kumshtaki kwa wifi zake. Hapana, hapana, simshtaki. Au wifi zako hawakushiriki kumuoa. Ni Mungu ambaye alikupa huyo mke. Mwite Mungu kwa ajili ya huyo mke wako. Mahali pale anakosea, mwambie Bwana mtengeneze awe kama wanawake walivyo wazuri. Rapashakata. Wakati fulani shetani ni mwongo tu, anakuambia ni mbaya, wakati yule mwingine unayemtazama barabarani ni mbaya kuliko huyo ambaye uko naye hapo ndani. Pengine ni mzuri, anang'ara kuliko hao wengine wako nje, wana mapepo na majini. Ungewaingia tu ungepata laana. Kuna watu maisha yao yameharibika kwa sababu ya kuparamia wanawake wa baa, wanawake umo mahotelini, wanawake umo wanaharibikiwa. Unakuta mambo yake yanaanza kuharibika kabisa, kumbe alikutana na mwanamke karaba lenye roho ya Yezebeli, liharibifu, lenye kubomosha kila kitu, hakuna kitu kinastawi kwa sababu yake. Wewe omba Mungu aweke maji matamu katikati ya mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Acha manung'uniko, hata wanawake acha manung'uniko, sinung'unike. Oh, mimi mume wangu, oh, mimi unaowaeleza wanatamani hata wangempata wewe mume wako. Wanatamani, wanasema ungejua wewe una heri, wewe unadeka, alafu uko vizuri hivi. Unaenda kulalamika.
Oh, acha peleka kwa wanawake ndio waombolezaji. Mnaomboleza kiasi gani? How much you spend your time praying for your husband? Kiasi gani unachukua muda wako kuombea mume wako, kuombea watoto wako, kila mara kuadharisha mtoto huyu, mtoto huyu. Unaombea kiasi gani? Unaombea kanisa kiasi gani? Unaombea familia yako kiasi gani? Unaombea wazazi wako kiasi gani? Badala ya kulalamika tu kwamba hawakunifanyia hivi, mimi niliwahi kaa kwa shangazi, mimi niliwahi kaa kwa mjomba, mimi niliwahi kaa kwa nani, walinifanyia hivi. Kwa nini unalalamika? Muombee Mungu ambadilishe, maana aliyekufanya wewe hivyo ni Mungu, na hakuna atakayekubadilisha hivyo ulivyo, ni Mungu. Mungu akisema ndio, hakuna wa kupinga. Nani apinge? Yule nani yule ameimba wimbo unapenda sana. Yesu akisema ndio, wewe uwe unajiamini hivi. Jifunze kuomba mbele za Bwana, chungu yako itatoka, chungu yako itatoka, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuumba wewe, ndiye aliye na mpango na maisha yako. Na Biblia inasema hapa kwamba Mungu akamwambia Musa, kata mti utie kwenye maji. Musa akakata mti akatia kwenye maji, na maji yakawa matamu. Haleluya! Mungu unapomuomba analeta majibu. Haleluya! Huwezi ukazuia ndege asipite kichwani pako, lakini unaweza kuzuia ndege asitengeneze kiota kichwani pako. Huwezi ukazuia jaribu lisije katika maisha yako, lakini unaweza ukazuia jaribu lisikutendee dhambi, lisikufikishe kwenye dhambi, lisikufanya ufanye dhambi. Unaweza kupita kwenye moto. Katika Isaya 43 mstari wa 2 anasema, tupitapo katika maji mengi, tupitapo katika mito haitatugharikisha, na tupitapo katika moto hautatuteketeza. Tunaweza kupita mahali kama kina Abednego, Shadrach na Meshach, lakini walipopita kwenye tanuri la moto, moto haukawateketeza. Mungu ana mission na sisi, Mungu ana mpango na sisi. Kwa hiyo jaribu haliwezi kuzuia safari yetu ya uzima wa milele. Maisha yetu ya wokovu hayazuiliwi na majaribu. Tunapita nebo shara wasete rebosa, tukipita tunashinda zaidi ya kushinda. Ndivyo ilivyo wana wa Mungu. Usikate tamaa, sirudi nyuma, simnung'unikie mtu, mweleze yeye mwenye kutoa kila kitu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wakati ambapo utakosa msaada, lakini ukimwita Bwana atakwambia kata mti, weka kwenye maji, yatakuwa matamu. Mahali pa jaribu lako utakosa neema, utakosa namna, Mungu atakupa neno la kukupa msaada, utatoka mahali hapo. Na ndio maana anasema mnapoenda mahakamani, msifikiri fikiri mtasema nini, msifikiri fikiri, atawapa jibu Bwana, atawapa neno la kusema. Tegemee Mungu, kaa kwenye maombi kila wakati. Roho Mtakatifu ataachilia neno la maarifa juu yako. Akamwambia Musa, kata mti, tia kwenye maji. Akakata mti akatia kwenye maji, maji yakawa matamu. Haleluya, haleluya. Na wewe chungu yako itakuwa tamu ukikata mti wa uzima, mti wa uzima, mti wa uzima, mti ambao ni Yesu Kristo. Mti wa uzima ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Anasema mimi ni mti, haleluya, wa uzima, na Baba yangu ndiye mkulima. Haleluya, na ninyi ndiyo matawi. Ndio, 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 ndio. Kwa hiyo tunapompata Yesu ni kama tumepata ule Mti alioambiwa kata Musa, tia kwenye maji ya machungu. Chochote kilicho kichungu, kata Yesu mwingize ndani yako, utapata tamu, utapata tamu, utapata furaha, utapata amani, utaacha kulia, utaacha kujisemesha, utaacha kulaumu watu, utaacha kunung'unikia watu. Usikonde kwa sababu ya kumshika mtu gubu gubu. Hey, acha mwite Yesu akae ndani yako. Haleluya, haleluya. Nani unapona? Nani unapona? Haleluya. Nani sasa tamu inaingia ndani yako? Sio tamu ambayo ni Yesu Kristo. Mengine Mungu anayaruhusu mwenyewe upate chungu, kwa sababu asiporuhusu utakuwa jeuri wewe, utakuwa jeuri sana, utakuwa jeuri. Mungu anaruhusu mengine majaribu, haleluya. Lakini kumbuka amekuahidi hata kugharikisha, na wala maji hayatakugharikisha wala moto hautakuteketeza. Majaribu ya umeona pale mwisho kwenye ule mstari wa 25 anasema Mungu aliwafanya, aliwaonja. Kwenye Kiingereza ya NIV inasema God tested them, yaani Mungu aliwajaribu. Kwenye Holy Bible inasema God proved them. God proved them, yaani alitaka kuwahakiki imani zao. Yaani kule kwenye NIV anasema alitaka kuwajaribu. Haleluya. Yaani kile kitendo cha kuachilia, sijui anaachilia wapite kwenye bahari, alafu hawana majibu. Mungu anawajaribu. Mungu anawapitisha, hakuna maji matamu, anawajaribu. Kwani Mungu alipowaambia mpite njia hii msipite hii, hakujua mbele kuna bahari ya Shamu? Kanisa lo, hakujua mbele kuna bahari ya Shamu. Mungu anapowapitisha kwenye mto Mara, hakujua kwamba kuna maji machungu huko mbele? Alafu kwa nini asimwambie Musa mapema kwamba kule mbele kuna bahari ya Shamu? Sasa fimbo ulio nayo utapiga maji yatagawanyika. Sawa Musa? Kwa hiyo waambie mapema hata waumini, sawa ili wasije wakawa na wasi wasi. Kwa nini hakumwambia Musa mapema? Aliruhusu mpaka wafike kwenye bahari aone ni kiasi gani wanamtegemea Mungu. Kuna watu wengine huwezi ukawajua wokovu wao mpaka uwaruhusu wapite. Ndio maana ukamkanyaga mtu hata kwenye basi ukakanyaga, utasikia matusi atakayoyaporomosha, ndio unajua ndio kilichoko ndani yake hicho. Watu wengine hata hapa hakuna mtu anajua wewe umeokoka mpaka upate jaribu. Bwana atusaidie sana. Kuna mmoja aliingiwa na majaribu, alikorofishwa, mpendwa, alitukana ni matusi hiyo. Sasa kumbe huyu ndio mpendwa huyu. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema God tested them. Mungu aliwajaribu, Mungu aliwaprove kuona imani zao. Lakini imani ilionekana kwa Musa kwa aliomba, na Mungu akampa majibu. Na imani ionekane kwako unapopitia, omba, utapata tamu, utapata uzuri. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekuokoa ni Mungu, aliyeanzisha wokovu wako ni Mungu, aliyesema utoke kwenye upagani uende kwenye wokovu ni Mungu. Hayuko mtu aliyepatana na wewe. Kwa hiyo huyo Mungu mshike sana, mng'ang'anie sana, mketi mbele yake sana. Unapopitia kwenye safari yako ya wokovu, na wewe Usitake Mungu kwamba nionyeshe mbele kutakuwa na nini Mungu. Musa hakuambiwa hivyo na upako wake wote, ila ukikutana Mungu anakujaribu hapo, aone imani yako, ndio anakupa siri. Wewe mwite yeye, na yeye ameahidi kuitika kwa mtu anayemuita. Haleluya! Ndio. Achana na ile mtu anasema mimi unajua kuna wapendwa siku hizi wanatishia, utaona kabisa mimi kiroho hakipo kabisa, utawasikia yaani mimi Mungu ananionyesha, haliwezi jambo likatokea afu mimi Mungu hajanionyesha. Yaani mimi kila kitu naona. Sasa wewe, mbona tunawaona akina Musa walikuwa, Musa alilia machozi. Soma sura ya 14. Kutoka sura ya 14. Musa wamemlalamikia Wanaisraeli kwamba umetuleta huku wewe na Mungu wako, umetuleta jangwani tufe huku, kwani kule Misri hakukuwa na makaburi? Musa alilia, alilia, Mungu hakujua kwamba anatakiwa wavushe. Mpaka alipolia ndipo Mungu akasema, umeshika nini? Fimbo, usinililie mimi, piga maji hayo. Kuna wakati mwingine unalia, hukutakiwa ulie, ulitakiwa useme katika jina la Yesu, wewe tumbo achia na kukemea katika jina la Yesu. Kuna mahali hukutakiwa ulia, useme wewe mchawi katika bati, toka katika jina la Yesu. Ndio fimbo hiyo ya Musa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaacha kulialia hapa bila sababu, kunayo fimbo. Kuna wakati Mungu hakuonyeshi kilichoko mbele, ila anakuonyesha, anakutokezesha ili atake kuona utamtegemea kiasi gani. Kwa hiyo hizi mbwembwe za sisi wapendwa uachane nazo, utuachie tu sisi wenyewe. Sasa mimi naonyeshwa kila kitu. Kwa Musa hakuonyeshwa na wana Israeli taifa takatifu kwamba mbele kuna maji machungu, akate mti mapema, autie mapema, atie kwenye maji mapema, ili wakifika pale waanze kunywa, ili lawama zisiwepo. Mungu hakujua, aliruhusu mpaka wafike, mpaka kiu kiwa ndani, ndipo baadaye washtuke. Simama pale ulipo. Kama kuna mtu umepitia hali ngumu, wala usihangaike, wala usitafute msaada kwingine. Yuko aliye mti wa uzima, Yesu Kristo. Huyo aweza kukupa uzima ndani ya maisha yako, maana yeye ni muumbaji, yeye ni msaada, yeye ni Bwana wa majibu. Amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Haleluya! Pale ambapo unaona jibu halijatokea, taarifa hukuzipata mapema, lakini kubwa Mungu ameruhusu, kubwa Mungu yuko pamoja na wewe. Wakati mwingine unapopitia usifikiri kwamba Mungu amekuacha. Mungu yuko hapo. Usifikiri wakati ule Abednego, Shadrach wanapopitia kwenye tundu la sindano la moto, wanapokaa kwenye tanuri la moto, sio kwamba hakuwepo Mungu, alikuwepo. Unaweza ukaruhusika kupita kwenye moto, kupita kwenye maji. Usifikiri Mungu hayupo. Mungu yuko pale. Wewe usitende dhambi, wewe usikufuru, wewe usipunguze kiwango chako cha kumwamini Mungu, usipunguze kiwango chako cha kumtegemea Mungu. Wewe itia msaada wako hapo hapo ulipo, tamu yako inakujia, tamu yako inakujia. Kala washaturuhusu na iwe ikawe kwako, na ikawe juu ya maisha yako. Wewe ambao unapitia magonjwa, pengine unashika wachawi huyu na yule, hapana. Mwite Bwana shughulike nao kama wapo. Mwite Bwana shughulike kama ni malaria, ni typhoid. Mwite Bwana shughulike na kila jambo lako. Haleluya. Wewe ambaye uko unalia na chungu na tabu katika ndoa yako, usilalamikie watu, simlalamikie huyo mke wako, simlalamikie huyo mume wako, silalamike juu ya wifi zako. Labo shakataya, liite jina la Yesu. Huo ndio kukata mti. Kukata mti, kutia kwenye maji machungu, yatakuwa matamu. Hata wao watakuonea wivu, watasema huyu tulifikiri anatoka leo, Wanashangaa unaendelea. Kwanza ndio ukiwa mbele yao, usiache kumwambia I love you honey, kwa sababu unawaumiza wengine waliofikiri utaachika leo. Hao wanaona unaendelea mbele, kumbe uko mti ambao ni wa uzima, una majibu yote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walifikiri utafilisika. Baba, wewe jitahidi kupaka mafuta na kuweka lotion safi, ngozi yako iwe inakaa vizuri, na kupiga pasi nguo na kupita mtaani kwa kishindo. Kwa sababu wewe Bwana unayemwamini yupo. Yupo, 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 yupo. Waliofikiri utaacha wokovu leo wakute kwanza katika neema ya Yesu nimekombolewa. Yaani wakute wewe kila wakati unabubujika. Usilie mbele ya adui yako. Kosa kubwa la waamini wengi ni kulia mbele za adui zao badala ya kulia mbele za Mungu. Muda wa kuomba ni mchache, kulia mbele ya adui ni kwingi. Mara umelia kwa huyu, unahisi kama alikuwa hajaona machozi yako vizuri, unaenda kwingine. Mimi wamekuenjoy na kulia kwako. Muda gani unautumia kulia kwa Bwana kama Musa? Haleluya! Kata mti wa uzima, tamu yako inakujia. Kata mti wa uzima, Yesu Kristo. Hey, huyo kuna majibu kwake. Haleluya! Baba, katika jina la Yesu, mchana huu wa leo ninaomba kwa ajili ya mtu ambaye anapitia machungu na tabu na kilio juu ya hali yake, juu ya ndugu zake, juu ya huduma. Ee Mungu, ninaomba ukamwonekanie Bwana, ukamfanyie tamu katikati ya nyumba yake, katikati ya wokovu wake. Wakati mwingine anaona ni shida hata kukuabudu kwa sababu ya yale anayoyapitia. Ninaomba Yesu Kristo, achilia nguvu za Roho Mtakatifu ndani kumponya katika jina la Yesu. Hata ninaomba toba kwa ajili ya maneno na kila hali ya lawama aliyoinua. Mungu, ninaomba ukamsamehe, ukatusamehe wote, ukaturehemu kwa damu ya Yesu. Kama wanadamu ambao tumekosea sana, tumejifunza kwamba tunahitaji kuomba Mungu na kukutumaini wewe peke yako, kwa sababu unatuwazia mema. Asante Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.